Hivyo tunashukuru Mungu. Mheshimiwa, thank you for being persistent. Huyo ni Mungu tu alikuwa anaongea na wewe. Asante sana. Kingine mimi ningependa kusema Mbaitu tambaye akamba musumbi uwe banu tonise kibuthia muno. Mheshimiwa Ruto ameonyesha Wakamba madharau sana. Anakuja hapa Ukambani, anakuja anatutukana sisi. Ukitukana Kalonzo ni sisi umetutukana. Wewe ukiambia mtoto baba yako hana akili, inamaanisha wewe mtoto na mama yako na kila mtu ana nini? Ana akili. Kiburi ni kitu kibaya sana. The way I know His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, hawezi kwenda Sugoi akaanza kutukana Ruto because he's a man of God. He's a man of God. Lakini yeye anamdharau, anakuja, anaongea, anafanya. Na mimi ni kweli sikuenda. Alikuja ako kwangu leo, mimi sijaenda. Number one, Pastor Ezekiel is my spiritual father even if he's my brother. Tunaelewana? Na hii hapa Pastor Ezekiel, I could not exchange it with anything. Tunaelewana? Kingine, nitaenda, mtu anatukana baba yangu, nitaenda kukaa na yeye tukiongea nini? That is, and I tell you know, wanaona Kalonzo ni mpole, Kalonzo ana maneno, is a diplomat, wanamchukua tu hivi. Wakamba usema itema yite ya obuthia. The liver chokes because it is very light. You can eat it very quickly, eh? Thinking that it's a very soft meat, it cannot choke you. But I just want to tell him, huyu unacheza na yeye ndio atakuja kukumalizia maneno. Na sisi we pray to our God who is alive. If you disrespect my community, Your Excellency, I am a daughter of this community. I am a daughter of this community. Na community yangu ikitukanwa, I'm sorry, I have no business with you. Even if you're the president of the Republic of Kenya. Respect my people and I'll respect you. Kwa hivyo kila mtu ashike lane yake. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wapende wasipende, hapa ni kwako. Na wewe sio kiongozi wa Machakos ama Kitui ama Makueni. Wewe ni kiongozi wa nchi yote, na sisi tulienda na wewe mpaka Bondo. Tumetembea na wewe hii Kenya. Wakenya wamekukubali. Ya focus, Your Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Focus. Keep your eyes on the ball. Na najua katika nguvu za Mwenyezi Mungu tutapata. Na hao wanaume wetu. Aume ama itu makamba ninyo custodian mambai. Custodian mambai nao. Aume timo custodian mambai. Mwali okima ithiete kakita uko mutethecia kundi. Nundu ithiete yaka ithiete watethecia kana mwiasiata. Nundu oka nenia Kalonzo nae na Kalonzo niwe mutumia witu wa baba nenyu ninywe ume ma baba okamba. Abuthia Kalonzo ni wa mubuthia. Nundu ninywe custodian ma chao mambai ninywe custodian mambai. Baba sasa kama I'm sorry to use this Pastor Ezekiel, kama mbaya mbaya, lakini Yesu akiwa ndani. Because sisi mahali Mwenyezi Mungu anaenda tunaenda. Mahali Mwenyezi Mungu haendi hatufanyi nini? Hatuendi sisi. Yeah, like kitu cha maana sana. Let us respect each other. Kenyans are still hurting, are still hurting of losing Baba. Hata sitaki kuongea kwa sababu.
The power to change the impossible. If you look around here and look at where Mama Sarah was born, and where Ezekiel came from, Rusinga Highland, and his own history of starting the ministry in Mombasa and in Mavueni, where he has literally changed. Ethabe mundu ibao taavi kavala Pastor Ezekiel with the hour. I want to propose, Mama Sarah, invite all these relatives and they will see what your star has done for each one of them, and what Pastor Ezekiel's star has done for each of them. Not only them, but the people of Kilifi, not just people of Kilifi North, represented in Parliament by Mheshimiwa Mbaya, And I want to thank you for coming, Mheshimiwa, and for the good work you did. You did God's work. And for that you receive blessings. Whether or not you'll be with me in the next government is immaterial. You have done God's work. Now, this friend, have you ever faced something that seemed impossible to overcome? When Jesus said, a quote, with man this is impossible, but with are possible. I'm quoting from Matthew 19:26. He was talking about the miracle working power of God. Dunamis power. Now, my learned friends, I wanted to, Danson Omari, there's something called dunamis power. Dunamis power enables to become reality. I recall this person here talks about his brother impossible to heal. But one day, the doctor said he would not even be able to walk in his whole life. But as they prayed, something shifted in their hearts. They began to believe with God, all things are possible. And they held on to that belief. And over time, they saw the miraculous recovery that he was in bed for those 2 years. Remember the story of the woman with an issue of blood for how many years? 12 years. I just want to say, you may look at this wonderful Ngasia story. This is not for Ukambani, Ezekiel. This is only from God. Kwetu hatujazoea mambo haya. But you can see you have brought change to a sleepy village in Kikumuni. Therefore, we thank God for you. I personally thank God for you. You have ministered to my family, to my wife, who, as you know, you've been able to come and even pray with us. You even mentored my boy. And now he has got a wife. Mutumiwane Museo, if you are here and you are, whether you'll ever get a wife, right? Look at Pastor Ezekiel. Don't mind, never mind the fact that you may not come to. Just imagine, it's possible. You know, these days, vijana wanasema nitaoa namna gani? Marry anyway. Because if literally, in human terms, at the lowest, and they couldn't even, perhaps if they tell you the story, hata kupata cha problem. Na wewe umemaliza university, wewe umemaliza form 4 na hutaki kuoa, kwenda oa bwana. Kwenda ukaoe bwana. So because not all things are possible with God. That is a story that Pastor Ezekiel and have brought to us today. Kwa ndo maituma Makueni, Kikumini, wodi ino etawa yo Nguu Masumba. Kukwa Manzo, mainly meant for Ezekiel. So, roho zenu basi zisije zikafadhaika for nothing. That's why our Lord huku Kenya hii na aseme Kalonzo hana akili. I think ni vizuri mumuulize kama yeye anataka kuona daktari ama bado ako sawa. Pastors, Pray that this problem, increasing problem of diabetes in Kenya, ule ugonjwa wa sukari, umeongezeka sana. So today happens to be the International Day ya kutembea and even to fast like Pastor Ezekiel. Mimi mnaona ile anamfuata. Yeye alikula maziwa yote ya Rusinga ile. Na Ezekiel ndio hiyo is fasting and fasting for all of us. So these diseases that look impossible can be conquered. And so I wanted to ask that today, my brother of October, which was our party's National Delegates Congress, so I couldn't go. And after we visited, what a privilege.